Yes. Sasa wacha tuseme kuna family members, na ndio maana inasemekana usikawai trust hata family members. Mumesikia ile neno imetumika jana, kitenga uchumi, si ndio? Yeah, kitenga uchumi ameenda. Mwenye ambao unajua uko karibu na masista zako na makazini zako, eh? Hebu anzeni kujitoa, si mwanze kujitoa. Wewe unajua Mungu amekuless, si ujitoe, si ujitoe, kwa sababu wivu itamaliza watu, eh? Wivu itamaliza watu. Hiyo yote mpaka kuja kutoboka mbele ya watu, kitenga uchumi ameenda. Kwani nyinyi hamwezi mkafikiria mara mbili? Wewe kama Mungu amekubless, wewe kama maisha yako. Kama kuna, na nimedumu nikisema tu hivyo. Wewe kama kuna pesa inaitishwa nyumbani, balance, kama wanatoa 500, hata wewe usizidishe, acha kutoa 600. Imesemekana ni 500, hebu toa 500. Toa 500. Kwa usifikirie kuna siku utawahi kumbukwa. Usifikirie utatoa 1000, watu wakitoa 600 ukumbukwe. Otherwise ukienda ndio utasikia. Hakuna mtu hata amesifia kitu kingine. Ile masifa mpaka mtu alisikia hawezi vumilia mpaka ukizikwa, mpaka ukizikwa ameona lazima ataje kitenga uchumi. Shame on you family members. Kitenga uchumi ameenda, si ndio? Ameenda. Na ujue kama nyota yake ilikuwa ni ya kung'aa milele. Hawa watoto wake walisikia venye mmesema. Msifikirie wajasikia, wamesikia. Kutoka hapo huwezi ukajua ndani ya roho za hawa watoto wamejipanga, wataassume hawakukuwa na mtu mwingine kwa maisha. Na hata huyu mtoto alisema, huyu mtoto mdogo alisema hakuna mtu anaweza replace na mama yake. Sawa? So nyinyi wa sister enyewe kitenga uchumi ameenda, msingoje usaidizi kutoka kwa hawa watoto. Kama mngetaka usaidizi mngeonyesha mamake hata love kidogo. Eh? Wewe unasikia sister yako anashinda akichapwa usiku na mchana. Eh? Sister yako anachapwa na huyu ndio unapigiaga simu anakurushia kakitu. Kuliko ukimbie huko na uambie huyu mwanaume never don't dare my sister. Wewe unaendelea tu kutembea huko unakula nyama zako, ukikula kula kidogo kidogo umechomoka, umechomoka na vitu, umetoka na stock na vitu chakula ya mwezi mzima hapo. Unaenda unarudi ushago. Na unasikia sister yako anashinda akiongea zile vitu anapitia. Huwezi msaidia hata kama unamchukia namna gani, kama kitenga uchumi, si hata tu umsaidie kwa ajili ya hiyo kukusaidia na kusaidia, umsaidie tu kama stranger kwa ajili unajua unapataka usaidizi hapo. Kwani huyu mwanaume muunge mface? Eh? Mnasikia sister yenu anashinda akitaja mwanaume fulani, mwanaume fulani, na nyinyi mmenyamaza tu. Mmenyamaza tu. Mlikuwa mnangoja nini? Ile kitu mlikuwa mnangoja sasa si ndio hiyo imetokea. Kwa si ulimi iko na nguvu. Ulimi iko na nguvu sana. Alikuwa amesema atajiua. Eh? Sasa Mungu pia anasikia wewe unataka tu kukuja. Wacha nikuchukue nikuondolee hii shida. Saa zingine Mungu anasikiaga maombi. Nyinyi kama family members ni mumeplay part gani ya kumsaidia kutokana na hiyo stress yenye alikuwa nayo? Kwa sisi ni watu wa kando. Sisi yetu tunaongea na tuwaache. But like family members, wewe unasikia sister yako anapigwa the whole night. Anakuja anaonyesha alama amepigwa. Nyinyi mnasema hiyo ni boma ya mtu, hamwezi ingilia. Mbona mnaingilia usaidizi? Mbona ikifika ni kusaidiwa mnakuja mbio? Ya? Wacheni niwaambie. Kitenga uchumi sikatai ameenda. Lakini hao watoto they have a very bright future. Wanaweza kuwa hata wazidi mama yao venye mnasema kitenga uchumi ameenda. Na walisikia mkisema kitenga uchumi. Na ndio maana saa zenye mama yao alikuwa na shida mingi sana anakuja mpaka huko online. Hapo saa hiyo hiyo ndio mngetokelezea. Wewe inasemekana ulitemea sister yako mate. Mbona kabla hata hajakufa hujatokelezea na akaunti yako ukasema hiyo ni uongo? Mbona hukusema ni uongo? Watu wa kuproof yenyewe anaingilia anasema hii ni uongo, hizi vitu ni uongo. Mbona hukusimama useme hizo vitu anaongea ni uongo na ni uongo akiwa hai? Hakuna siku unakuja kujitetea huko online. Alishamulika kila kitu akaachilia. Mtu ambaye alikuwa anataka kuongea angeongea kabla hajakufa. Tuko pamoja, lakini to all siblings, wewe simameni na sister zako na brother zako.
Hamtasikia hata brother yako, hata brother yako anaweza kuwa nini, amewekwa kwa nyumba na anapigwa hata na bibi. Nyinyi mnanyamaza tu, mnaona brother yenu ni kukonda anakonda, mnaona sister yenu ni kukonda tu anakonda. Si muingie hiyo boma mjue nini inaendelea. Akikufa ndio mtasema aliniambia. Ai, wachaneni, wacheni, wacheni. Yaani saa zenye unamwambia, unampigia simu anakutumia thao, hapo ni sawa. Akipata shida yenye mnakuja mnamuona mpaka amewekwa kialama kikubwa hapa, hamwezi fuatilia. Eh? Meaning what? Huyo ni sister yenu, mngeenda hata mpite na yeye haraka sana. Toka hapa tuende tukakae na wewe. Huyo ni mwanaume, hata mngemuonyesha hivi red card. Nini inawasumbuanga saa zingine? Inafikanga mahali mnachukua action kwa mkono, mnakimbia, mnatoa sister yenu kwa ngori. Yes. Kitenga uchumi. Hiyo jina, hiyo neno inaitwa kitenga uchumi. Mimi nimeisikia jana. Mimi sijawahi sikia kitenga uchumi. Nishasikia, lakini meaning nimejua jana ati ni breadwinner. Sikuwa nimejua hicho Kiswahili.